Who are you expecting? It's like everyone now is like glued on me. Eh? You know? So I would like to welcome to you Mr. Haji Manara. Mr. Haji Manara is coming back home. Haji Manara is green and yellow. Welcome home, Mr. Haji Manara.
Na hizi tuwape salamu.
Welcome back home, Mr. Manara.
Na hii kwamba klabu kubwa hufanya vitu vikubwa. Ndio maana halisi tukisema we Young Africans, kila mwenye ishara ya mapenzi atarudi anapostahili. Hakuna makando kando, hakuna kile kitu ambacho kinafanywa nje ya matakwa ya wanayanga. Kwa hiyo naomba kwa moyo mkunjufu usiokuwa na hila wala hofu, tumpokee kijana wetu, tumemlea wenyewe, kazaliwa ndani ya damu, kakulia ndani ya damu ya Young Africans. Welcome back home, man. Nilikwambia atamjoin very soon enough. Inshallah, welcome back home. Na hii ni ishara kwamba Young Africans inakwenda kujengeka katika mtazamo wa super brand. Wape salamu. Welcome back home, Malika. Welcome back home.
My brother.
Inaonekana live hii kupitia Azam Sports HD1, na sasa ni time ambayo Senzo Mbatha Mwamba Mazingiza anakwenda kumkabidhi rasmi jezi ya wananchi. Sasa Haji ni mwananchi. Waambie Haji ni mwananchi.
Haji ni mwananchi.
Haji ni mwananchi.
Welcome. Umevaa Haji? Umevaa?
Nivaa.
Yeah, umevaa.
Okay. Na mwache kwanza waambie kabisa kwamba chochote katika dunia kina mtazamo chanya katika kwenda kukifanya. Udhamini wa SportPesa, Chapa GSM, Antasport pamoja na Azam TV unatuweka hapa katika himaya ya kipekee. Wiki ya mwananchi inakwenda kuimarika na kushikwa kwenye level nyingine. Sasa Haji Sunday Manara, mtoto wa mzee Manara Kompyuta, ni mwananchi na amerudi kwao. Mpe salamu. Na sasa nataka kuintroduce, tuna athari sisi, nimerudisha familia nzima ya Haji Manara kwa ule mtazamo. Naomba wajumuike na sisi. Mama, njooni msimame at the back, watu wawaone, muwapungie mikono kwanza.
No, it's fine. They can just wave.
Basi haya mtawave pale baadaye. Na hii ni katika kutengeneza Yanga ya sasa na ya baadaye yenye mtazamo chanya na wa kibiashara. Asanteni sana. Tuendelee kusubiria wakati Haji anakwenda kudress, amerudi. Makofi tafadhali.
Hey, karibu Yanga.
Welcome. Sasa umekwiva mwanangu, umekwiva.
Over to you.
Muda mwingine ukinyanyasika, rudi kwenu. Unapoona sehemu nafsi haina furaha, rudi kule ambapo unatamani ufanye kilicho bora. Haji karudi kwao. Nakumbuka mwaka huu mwanzoni nilipokutana na mama yake Haji, aliniambia kauli moja: nakupenda mwanangu na nampenda mwanangu Haji na naamini mtakuwa pamoja. Ile kauli nikasema naificha, nitakuja kuisema jambo likitimu, na leo limetimu. Kwa hiyo Haji, karibu nyumbani, na tukupe nafasi walau kidogo na wewe useme chochote kabla mambo mengine na maswali ya hapa na pale kuendelea. Karibu. Mtu mbaya, mtu mbadi, unawakera upande wetu.
Welcome, Haji. Welcome, Haji.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetujalia kukutana hapa siku ya leo katika jambo hili ambalo ni kubwa na linaloweza sasa kutuonyesha standard ambazo tunapaswa kwenda nazo katika ufanyaji wa kazi zetu. Ni kweli nimefanya kazi Simba kwa zaidi ya miaka 6, karibu 7 sasa. Inawezekana nilifanya Kwa kadri nilivyojaliwa, labda nilifanya vizuri sana. Kwa hiyo najua kwa jambo hili wako watakaokwazika na pengine kuchukia, lakini sikuwa na namna, kwa sababu kwenye press yangu nilofanya hapa hapa kwenye ukumbi huu nilieleza kwa kina nini binadamu. Binadamu tuna kiwango kima cha kuvumilia mambo. Wengine watasema na maana we Simba leo Yanga inakuwaje? Mimi ni professional spokesman, ni kama mchezaji vile. Nickson Morrison ni mchezaji kamili, au ni kama kocha Sil Said Mzirai anakwenda huko, ni kama Senzo vile. Mimi ni msemaji. Wakati wengi mnaweza mkadhani, lakini baadaye tukakaa nikaanza kuona wako serious, tunataka ufanye kazi na club yetu. Mimi swala la kwanza sikuulizia jambo lolote, niliulizia malengo ya msimu ujao na misimu inayofuata. Mimi napenda mataji, napenda vikombe. Kwa namna walivyonieleza na kwa namna usajili walioufanya, nafurahi kujiunga na timu ambayo itashinda kila kikombe msimu ujao. I promise you guys, sendi Yanga ya jambo lolote, na Yanga kwa sababu naamini Yanga ina viongozi watakaonipa nafasi ya kuonyesha kile Mungu alichonijalia. Nilibanwa mno, niliteseka mno, nilinyanyaswa mno, nilidhihakiwa mno. Na sioni hapa mtu anaweza akasema Simba, sina tatizo na Simba. Tatizo langu nilisema very clear. Watu wanalitwist kwamba mimi nina tatizo na Simba. Sijawahi kuwa na tatizo na Simba. Fanyia nimeyasema, sitaki kuyarudia. Naenda kufanya kazi na mtu kama Senzo. Vizuri, tumefanya kazi pamoja tukiwa Simba. Kakaangu Haji ananifahamu vizuri, anajua timu ya kina Bumbuli na Nugaz na kamati ya utendaji. Ninachowaomba viongozi, mnipe support yenu, tushirikiane kujenga Yanga. Mimi sasa kama mliniona nikiwa Simba nikiwa vile, huku Yanga I promise you nitakuwa mara 10 yake. Yes, hawa watu ni watu wa kuwashukuru, kwa sababu katika hali ya kawaida jinsi mimi nilivyokuwa na Yanga kwenye mitandao, kukubali kunichukua kwa kutaka wao, maana yake waliona vitu nilichokuwa nacho, kwa lazima niwashukuru sana. Sasa nataka kuprove kwamba mimi ni Haji. Hey, yani nataka kuprove what wrong. Yanga nyinyi asanteni. Katibu, nitashindwa, nimeishiwa kusema. Mmenifanyia ihsani kubwa. Hii ni ihsani. Mngeweza kuniacha. Si mimi nilikuwa Simba, lakini mmeona mnaweza kufanya kazi na mimi. Brother.
Welcome, brother.
Chief. Jamani asanteni.
Tengeneza kesho kutane pale Mlimani na jezi saa 5.
Saa ngapi? Sasa katika tangazo la kwanza ninalolitoa kama msemaji wa mabingwa mara 27 Tanzania, kesho saa 5 tunazindua jezi. Jezi kweli, haina makorokoro. Hatuendi kuzindua, tunaenda kuzindua jezi ya mpira. Kesho tunaenda kuzindua jezi ya mpira saa 5 Mlimani City. Tunawakaribisha jezi ya mpira. Nataka baada ya kesho nimuone mtu aandike kuna mahali kuna club imewekwa na jezi nzuri kuizidi tutakaozindua kesho. Tutazindua jezi ya nyumbani, ya ugenini na kiti ya tatu. Na tutakuwa na jezi ambazo ya fans na nini, casual wear. Young Africans inaonyesha how big it is.
Karibu, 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 karibu. I must close now.
Na kwa kuiweka clear tu, sio Mlimani City Antasport, ni Mlimani City Hall.
Yes.
Ni ukumbi wa Mlimani City.
Okay.
Sawa jamani, tunaanza shughuli yetu. Haya, kunywa maji tafadhali, halafu maswali.
Let us close.
Katibu. Ha? Apiga kidogo. Halafu piga maji. Ujue kabisa huna baya.
Just close 1 minute, Maji.
4 minutes remains.
Yeah, we'll do the pictures now.
Na Mapicha, maswali utauliza kesho, leo ama maswali hapa.
Maswali sasa. Swali. Haona maswali.
Na kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, leo hatutakuwa na maswali. Asanteni sana, tukutane Mlimani City Hall kesho saa 5 kamili. Ukiwa na swali lolote liandae kwa ajili ya kesho. Tunakwenda kuzindua jezi bora barani Afrika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara na michezo mingine ya kimataifa, lakini hizi itakuwa ni jezi kwa ajili ya Tanzania na mashindano mengine. Kwa hiyo kama kutakuwa na lolote tutaulizana kesho bikudratillah insha Allah. Naam. Na hapa kinachofuata ni session ya picha. Inshallah tumefunga mkutano wetu. Karibuni sana Azam TV, asanteni, asante kwa SportPesa, Chapa GSM, wape salamu. Welcome back home.
Welcome back home.
Sasa.
Haji Sunday Manara, na sasa tunapiga picha pamoja. Hii yote ni kuonyesha sasa Haji ni.